Tunatangaza habari za Yesu anayeokoa, Yesu ambaye anatamani kila mtu akimbie Babeli, atoke mahali ambapo kumejaa machafuko. Ibada za uongo zinaweza zikakudanganya kupitia ubora wa majengo, zikakudanganya hizo ibada kupitia utulivu, ya kwamba ukitazama unaona kweli ni watulivu. Sio kweli, ni utulivu wa nje, lakini ndani kumejaa mvinyo, mvinyo wa mafundisho ya uongo ambayo mataifa yote wamelewa. Mpaka leo mtu akifa unasikia alazwe mahali pema peponi. Mtu amefariki, unasikia tumuombee marehemu. Wewe umuombee marehemu kweli? Marehemu amekufa, kumbukumbu lake limefutika, wala hana ijara yoyote ile. Kama tukasoma kwenye Mhubiri 9 mstari wa 10, lolote mkono wako utakalipata kulifanya, lifanye kwa nguvu zako zote, maana hakuna jambo lote jema, hekima wala maarifa wala ijara huko kuzimu uendako wewe. Lakini wakaja na mafundisho feki. Tena kuna sadaka maalum kwa ajili ya wafu. Tena haitoshi, wakatangaza kwamba wafu anakufa, anaenda mbinguni. Kama anaenda mbinguni, Yesu anakuja kumfufua nani duniani? Kama mtu akifa anaenda mbinguni, Yesu anakuja kufanya nini? Anakuja kufanya nini hapa? Kimbia, maana Bwana ametupatia tumaini katika jioni ya leo. Tumeitwa tukimbie, maana tamani kutuokoa. Haleluya,
Amina.